Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kuendelea kutujalia kuwa na nguvu na siha mpaka tumefikia siku ya 11 katika kutekeleza ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, leo nikukumbusheni tujitahidi sana kutumia nyakati za usiku kusimama kufanya qiyamu mbalimbali kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na tukumbuke kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna siku ambayo siku hiyo khairu min alfi shahr, siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000, yani siku ya Lailatul Qadri. Japo kwa asilimia kubwa watu huitafuta siku hiyo katika kumi la mwisho, lakini nikwambieni ndugu zangu, ni uzuri kwa kila ambaye amejaliwa kusimama tangu Ramadhani ilipoanza. Kama hakufanya hivyo, basi hili kumi kuanzia la kati tulitumie kadhalika kuitafuta Lailatul Qadri, kwa sababu Lailatul Qadri inapatikana ndani ya Ramadhani na haikuja wazi siku yake maalumu ikawekwa bayana. Hii ni kwa sababu sisi tuweze kufanya juhudi tangu Ramadhani tu inapoanza, tufanye qiyamu za usiku, tusome Qur'ani na kadhalika. Hili ni jambo zuri. Nimeona baadhi ya sehemu hasa katika nchi za Arabuni tangu Ramadhani ya kwanza wao wanafanya qiyamu za usiku. Kwa hivyo tusitumie siku zetu za Ramadhani usiku katika kufanya mambo yasiyokuwa na maana, bali tutumie siku hizo katika kufanya mambo ya khairati, ikiwemo kufanya qiyamu za usiku. Hii itakuwa ni bora sana, na hatuwezi kujua, huenda katika hizi siku ndipo ambapo tunaweza tukabahatika kuipata Lailatul Qadr.